Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku ya leo naomba uniguse kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo naomba uguze jina la Yesu, maisha yangu yabadilishwe, yabadilike siku ya leo.
Maisha yangu yabadilike, yabadilike kuanzia leo. Ninatangaza maisha yangu yafunguliwa ukurasa mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maisha yangu yamefunguliwa ukurasa mpya. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, ninatangaza nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali kuonewa.
Ninatangaza nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, Bwana Yesu, kutukuza kuabudu, maana wewe ni Bwana, maana wewe jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Bwana Yesu, na kutukuza na kuabudu wewe, maana wewe ni Bwana, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Jeshi ya Bwana,
Unajua siku ya leo ni siku ya ajabu, maana Mungu anataka atende kazi, na leo tunataka tuwapige mawe tena kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi.
majeshi
Mwambie mwenzako leo tunataka tuwakomeshe kwa jina la Yesu.
leo nataka tuwakomeshe kwa jina la Yesu.
Wametuonea kutosha, na leo tutawatesa kwa jina la Yesu.
Wametuonea leo tutawatesa jina la Yesu.
Inua mikono yako tumwabudu Mungu kwa wimbo mmoja unaosema kwamba waweza Mwokozi, waweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza mambo yote. Majeshi, majeshi.
Amen.
Yawezekana unapitia katika hali fulani, unaona ya kwamba kama haiwezekani. Unauliza Bwana Mungu, semina iko karibu kuisha, imebakiza siku 3, mbona mimi sijagusa? Nataka nikwambia kwamba tayari Mungu ashatenda. Majeshi, majeshi. Kama ugonjwa ushapona kwa jina la Yesu.
Jeshi ya Bwana. Amen.
Tembea kwa hiyo imani. Majeshi, majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote. Wewe mwaminifu. Waweza mambo yote. Wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza. Waweza mambo yote. Wewe mwaminifu. Unaweza kuponya. Wewe mwaminifu.
majeshi. Katika kitabu cha Job chapter number 42 verse 2, anasema Job anasema ya kwamba sasa jua ya kwamba Mungu anaweza kutenda mambo yote. Na mimi nataka nikwambie leo, anaweza Mungu wetu. Anaweza Mungu wetu. Majeshi, majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Naomba sasa aliyeketi asimame, maana saa imefika na saa imetimia. Majeshi, majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Shika kamba yako au taulo yako, tumshangilie Bwana Yesu na kumkaribisha SMP au SMP Lydia. Piga Bwana Yesu makofi.
Amen. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Nawaza nataka kuharibu taratibu kidogo. Majeshi, majeshi. Hii shedi yote iondoke, waje katikati na viti vyao kwa jina la Yesu. Kuna utaratibu kutoka kwa askofu wetu ambao unatakiwa kufuatwa. Leo utafuatwa, kwa hivyo ningeomba viti virudishwe vile vinatakiwa kuwa kwa jina la Yesu. Kwenye sheda tuhitaji mtu hata moja. Naomba sote turudi. Kama kuna kiti mbele yako, songea kwa hiyo kiti ili tuweze kwenda pamoja kwa jina la Yesu. Usiende nyuma, njooni huku mbele. Viti vipo vingi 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 huku, havina mtu. Chap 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 chap. Viti ambavyo havina watu wachana navyo, viache tu, songa mbele. Wale watakuja baadaye watakalia huko nyuma. Amen. Jamani, yule mtoto amebeba kiti juu asaidiwe. Amen. Majeshi, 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 majeshi ni ya nani? Majeshi ni ya nani? Yakoje majeshi? Yakipiga majeshi, wamepigwa, wamepigwa, hawapo, hawapo, wamekwisha, wamekwisha. Amen. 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 Mbona siwasikii leo yani? Nawaza nikiwa hata bila maiki naweza sikika zaidi. Amen. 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 Shangilia Bwana Yesu na makofi na vigelegele kwa sababu ya neema yake, kwa sababu ya ushindi wake, kwa sababu ya neema. Amen. Jioni ya leo nataka upe mwenzako mkono, mwambie jirani yangu karibu sana kwenye mkutano wa jioni ya leo. Mwambie leo ni siku nyingine ya kitofauti sana. Tarajia kutoka kwa Bwana Yesu, na hakika leo utapokea kutoka kwake kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa pale nikaa nawaza andiko ambao linasema walioliwa na msitu walikuwa wengi waliouliwa na waliuliwa na upanga. Majeshi, majeshi. Nikawa najicheka yani ndani nauliza, hivi inakuwa kuwaje msitu unakula watu? Manake msitu unaweza kuwa na meno makali mpaka kuliko upanga. Na leo kunaye ambaye ameshikishwa upanga na Bwana Yesu, kwa sababu ni saa ya kazi ya kupindua pindua falme za wanadamu ziwe tawala za mwana kondoo. Nataka nikwambie kama hujaamini ya kwamba saa imefika, na saa ndio hii. Majeshi, majeshi, ambao walio mashimoni watatoka, ambao walio mfukoni watatoka, ambao waliofichwa kwenye mwezi watatoka, ambao waliofichwa kwenye kampuni za watu watatoka, na mwana kondoo atatoka kwa jina la Yesu. Kwa hivyo sasa, jioni hii kuna mjumbe aliyetumwa kutoka mbinguni. Kuna mjumbe aliyetumwa kutoka mbinguni.
ujiandae sasa ukae mkao wa kula. Kama unasikia baridi, nataka jitingize tingize kidogo, useme baridi leo hauna mamlaka juu yangu kwa jina la Yesu. Naona wengine mpaka wanakaa kama ni kana kwamba ameingizwa kwenye maji baridi. Lakini jioni ya leo ni siku ya kipekee ambayo Bwana Yesu atashuka kwa njia ya kipekee na nguvu zote za giza, falme za giza ambazo zimepigana na maisha yako leo zinaachia kwa jina la Yesu. Ni kweli wamesema hutasoma, ni kweli walisema hutafaulu, ni kweli walisema utaanza biashara lakini utaishia njiani, lakini kuna mjumbe aliyetumwa kukuambia kwamba siku ya leo alichokisema Bwana juu ya maisha yako lazima kitimie kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kwa vigelegele na shangwe, kama una kitambaa kwenye mikono yako, uchukue chochote ambao kiko karibu na wewe, iwe kiti, Biblia. Tunapomkaribisha mjumbe kutoka mbinguni aliyetumwa na Baba yetu Dr. Josephat Gwajima, Askofu Samson tunayempenda, ya Bwana Yesu.
Hebu nisikie amina kubwa. Ninaomba sasa tukae, ninaomba tukae, tunataka kujifunza. Ni jioni tena nzuri ya leo, tunapoendelea kujifunza, tunamshukuru Mungu anaendelea kutusaidia. Leo ni siku tumeenda, tunasonga mbele. Mungu ni mwaminifu kusaidia. Bwana Yesu kwa sababu ya siku ya leo. Sasa shika Biblia yako na daftari lako, tuendelee tena kujifunza.
Wale ambao wanatuangalia kwenye mitandao mbalimbali, naomba twende kwa pamoja, twende kwa pamoja, kila mmoja unifuate polepole. Leo nataka kufundisha nuru ya uso. Leo nataka kufundisha, mwambie jirani yako, leo tunajifunza nuru ya uso. Hebu rudia tena, sema nuru ya nini? Ongeza bidii, nuru ya nini? Mwambie nuru ya uso. Mwangalie jirani yako, mwambie una uso nayo, mwambie kwa hiyo leo tunaenda kujifunza nuru ya nini? Hebu sema tena, nuru ya uso. Hebu shika usoni, sema maneno haya, sema: Baba, katika jina la Yesu, leo ninaomba unifundishe kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba leo unipe hatua kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ninaomba basi twende kwa pamoja polepole, tujifunze kwa pamoja. Tuanze kwa pamoja polepole, kitabu kile cha Mwanzo, sura ile ya kwanza na ule mstari wa 3. Nuru ya uso. Nataka twende kwa pamoja tujifunze nuru ya uso. Twende moja kwa moja. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ya kwanza ule mstari wa 3. Pate kwa pamoja. Mwanzo 1 mstari wa 3. Umefika sema amen. Ehe, tena kwa pamoja. Mwanzo 1 mstari wa 3, tusome kwa pamoja, 2 3. Hebu sema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hebu sema tena, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sema ikawa nuru. Sema tena ikawa nuru. Ni vizuri tujifunze mambo kadha wa kadha jioni leo. Na tujue kabla ya kuumbwa, kabla Mungu hajaumba hakukuwa na nuru. Na ndio maana hapa tunaona Mungu alipoumba nuru kukawa na nuru. Aliposema kuwe na nuru kukawa na nini? Na nuru. Hebu sema na nuru. Hebu rudia tena na nuru. Narudia tena, kabla uumbaji haujaanza, giza lilikuwa kwenye uso wa nchi. Kulikuwa na giza. Na ndio maana vizuri leo naomba unisikie kwa makini sana. Kama nilivyokuambia, leo tunajifunza uso, yaani nuru ya uso. Hebu sema nuru ya uso. Ni vizuri kujua katika maisha haya kuna watu leo wana matatizo, kuna watu leo wana shida, kuna wakati leo mtu hawezi kupata kazi ni kwa sababu ya kitu ambacho takiongelea. Anapojaribu kujaribu huku, anajaribu huku, anajaribu huku, mambo ni magumu. Kumbe kuna kitu ambacho kimefanyika usoni hauonekani. Kila ukienda kutafuta kazi unaambiwa hakuna kazi, hauonekani. Kuna mambo yamewekwa kwenye uso wako ili kila unachokifanya usifikie wala pazuri. Hebu sema leo kwa jina la Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila giza kwenye maisha yangu, kila giza kwenye uso wangu, leo ninakataa kwa jina la Yesu. Ipare kwa pamoja kwamba uso unawakilisha kibali. Uso unawakilisha kwamba mara popote unapoingia unakubalika. Sasa mtu anapokuta amefunikwa, ametengenezwa kitu kwenye uso wake, hawezi kupiga hatua. Kila jambo analofanya haliwezekani. Kila kitu. Sasa leo tunataka Mungu tumwambie leo kwamba katika maisha yao, katika ukoo wao, katika familia yao, katika nchi yako, nataka niamuru kuwe na nuru kwa jina la Yesu. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, Baba, ninaomba unisaidie kuwe na nuru kwa jina la Yesu. Tupige hatua polepole. Angalia kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, twende kwa pamoja, 30 34, sorry. 34 Kutoka ule mstari wa 29 hadi 35. Kumbuka Nuru ya uso. Kutoka sura ya 34. Kutoka sura ya 34. 34 mstari wa 29 hadi 35. Angalia kwa pamoja. Ufungua kila moja Biblia yako. Kila moja tena kwa pamoja, fungua Biblia yako. Twende kwa pamoja tujifunze, tunajifunza nuru ya uso. Fanye kwa pamoja, tuanzie 26. Tuanzie 29. Hebu sema, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwake. Hebu sema, zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua, sema hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amefanyaje? Amesema naye. 30. Hebu sema, basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama Israeli, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakafanyaje? Wakaogopa. Hebu sema wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema, hebu sema Musa akasema nao. 32. Hebu sema baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amewaambia katika mlima Sinai. 33. Hebu sema na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, uvue huo utaji mpaka afanyeje? Mpaka utoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote anaambiwa. 35. Hebu sema wana wa Israeli wakauona uso wake. Hebu sema tena, wana wa Israeli wakauona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake. Alipoingia kusema naye. Hebu sema amen. Sikiza kwa makini sana. Hapa tunaona ni Musa. Hapa tunaona wana wa Israeli wameenda wapi? Wametoka Kanaani. Wametoka kule, wametoka Misri, wanaenda Kanaani. Wao kwenye safari wanaenda, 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 wanaenda. Wamefika jangwani, Mungu akaongea na Musa. Akamwambia, akatuma wapelelezi wakaenda. Lakini baadaye Musa akaenda mlimani, kama unakumbuka. Alipoenda mlimani akawa kule kwa siku 40 hakula kitu wala kunywa kitu. Baadaye kule akapewa zile nini, amri 10. Amerudi sasa bila kujua yeye, bila kujua Musa, kumbe tayari uso wake unang'aa. Unang'aa, unang'aa, na ndio maana akajiwekea utasi. Hebu sema utasi. Akajiwekea kitu angalau wana wa Israeli wasimwogope. Akajiwekea. Amefika pale hakujua chochote yeye. Kumbe watu walipokuwa wanamuona, wanamwangalia, wanakuwa wanaona kuna kitu cha tofauti juu ya maisha yake. Kuna jambo la tofauti juu ya maisha yake. Ndivyo alivyo mwanadamu alivyoumbwa na Mungu, kwamba usoni kwake kunaleta kibali, kwenye uso wake kunaleta kupiga hatua. Akikutana na watu wanaenda kumsaidia kwenda mahala. Sasa shetani tabia yake anaweza akafunika kitu, anaweza akaweka kitu juu ya uso wako, kila jambo unalofanya usionekane au lisilionekane, au nchi isionekane katika maeneo fulani fulani. Lakini jioni ya leo naomba unisikize kwa makini sana. Nataka tuondoe kila kilichowekwa usoni kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, kila kilichowekwa kwenye uso wangu ondoka kwa damu ya Yesu. Toa sauti yako, ondoka kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo Baba, naomba Unipe nuru ya uso kama mimi leo kwa jina la Yesu. Inaamini kwako kwa jina la Yesu, juu ya familia, juu ya kwako, juu ya nchi, iwe kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Nuru ya uso. Hebu sema nuru ya uso. Hebu rudia tena nuru ya uso. Tupige hatua polepole, tupige hatua, mwambie yule tupige hatua polepole. Angalia Biblia, wachawi pia wanaweza kabisa kufanya mambo yao. Hebu angalia Isaya. Angalia Isaya tena kwa pamoja 58 na ule mstari wa 6 mpaka 7. Wachawi wanaweza kabisa kuizima hiyo nuru. Wachawi kwa utaalamu wao wanaweza kuzima hiyo nuru yako. Angalia Isaya. Angalia Isaya sura ya 58 na ule mstari wa 6 mpaka 7. Wachawi wanaweza kwa utaalamu wao, wanaweza kuzima hiyo kitu. Kwa utaalamu, mwambie tena, kwa utaalamu wao wachawi wanaweza kuzima nuru ya uso. Angalia Biblia, Biblia. Angalia kitabu kile cha Isaya. Isaya sura ya 58 mstari wa 6 mpaka 7. Isaya sura ya 58. 58 na ule mstari wa 6 mpaka 7. 58 6 mpaka 7. Twende kwa pamoja. 58 mstari wa 6 mpaka 7. Hebu sema je. Hebu rudia je. Rudia je. Rudia je. Saumu. Hebu sema saumu. Mwambie jirani yako najua saumu. Anasema ni nini anajua? Hebu muulize saumu ni nini? Anasema ni nini? Anasema ni nini? Unaona sasa? Mtu anasema kitunguu saumu. Ah! Sio kitunguu saumu. Ah! Muulize jirani yako unajua saumu? Anasema kitunguu saumu. Inawezekana akina dada au akina mama, maana wanajua kukaangiza, kuweka mambo vizuri, anajua yeye ni nini? Ni kitunguu. Haya, tena kwa pamoja tutajua hii saumu ni nini. Usiweke kitunguu. Tena kwa pamoja. Haya, tuangalie Biblia imekwambia Isaya 58 mstari wa ngapi? Wa 6 mpaka ngapi? Hebu sema je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii. Sasa wewe unaona unasema kitunguu. Mungu anasema jamani, saumu niliyoichagua sio ya namna hii. Hajasema kitunguu nilichokichagua sio cha namna hii, hajasema. Kwa hiyo ondoa nini? Kitunguu wapi? Kichwani. Mwambie jirani yako ondoa kitunguu kwenye akili yako. Haya sasa twende kwa pamoja. Naamini amenielewa vizuri. Hajalewalewa wala hajafanyaje, lakini amenielewa, hajaelewa. Hebu sema je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Mstari wa 7, je, hebu rudia, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Ehe, umwonapo, hebu sema umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Hebu sema amen. Ni vizuri kujua sasa hapo tujifunze. Wewe nimeongea saumu, wewe umesema nini? Kitunguu. Lakini nijua saumu, kuna mtu anakuambia si nasikia saumu. Haisi nasikia saumu, maana yake njaa. Hebu sema njaa. Na ndio maana ndugu zetu wenye kofia kichwani huwa anasema wenye ugali, huwa anasema hivyo. Sijui kama wewe unafahamu vizuri. Wenye ugali kichwani wakiwa kwenye kazi zao, wakiwa kwenye shughuli zao, huwa wanasema saumu kali, saumu kali, maana yake njaa kali. Lakini wewe ungemwambia unasema kitunguu kikali. Lakini wao huwa wa maana ya nini? Ya njaa kali. Sasa Mungu anasema jamani, saumu niliyoichagua, yani mfungo niliyouchagua, kwamba sio huu kuwafungua waliofungwa, kuwasaidia watu, kuwaweka huru watu. Na maana tukaona sasa, kumbe mtu anaweza akafunga nini uso wake, lakini Mungu anasema jamani, saumu niliyoichagua, mfungo niliyouchagua, unapofunga lengo ni kuwasaidia watu, lengo ni kuwaombea watu, lengo ni kuwasaidia watu wawe huru. Kwa hiyo tunaweza kuona kumbe mtu anaweza akafungwa, yani nuru ya uso, nuru ya kumsaidia mtu kwenda mahala, anaweza akafungwa, anaweza akawa anaonekana mtu haeleweki, kumbe amefungwa. Leo ninaamua, leo nataka tufungue kila sura, kila maisha yaliyofungwa. Jina la Yesu. Hebu sema amen. Kuna mtu hawezi kuolewa, sio kwamba hataki kuolewa, haonekani. Umwambie jirani yako unaonekana wewe. Kama umekaa na dada mwambie unaonekana. Anasemaje? Anaweza aonekana. Akina kaka wakimwangalia wanajua huyu, wakiangalia wanaona ni dada mzuri, lakini wanaona mbona bibi huyu. Jamani, samahani, kule Tanzania tumechanganya Kiswahili. Watu wakikuona wanasema nyanya huyu. Unaona kumbe umewekewa kitu kingine, kumbe umefunikwa sura yako ya asili, lakini unaonekana mtu wa ajabu. Unaonekana kama rais wa wangapi wa Kenya yule nani Arap Moi. Unaonekana kama Moi. Wakati wewe ni mzuri, ni dada unapenda, lakini umewekewa mambo, unaonekana kama mzee Arap Moi. Lakini jioni ya leo naponya kwa jina la Yesu. Hebu sema leo kwa damu ya Yesu, kila aliyeshikilia nuru ya uso ondoka kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, watu wakikuona watakuona kama nyanya fulani fulani. Wewe unaonekana yani mtu wa ajabu, kumbe wamekuondolea sura yako ya asili, umewekewa kitu cha ajabu ajabu. Lakini leo, hebu sema leo kwa damu ya Yesu, sema leo kwa damu ya Yesu, kila adui, kila nilichowekewa kwenye maisha yangu, ondoka kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kibali mbele ya maisha yako kwa jina la Yesu. Naamuru upenyo mbele yako. Mungu awe pamoja. Pokea upenyo leo kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako unaelewa au unaelewa? Toa sauti yako, mwambie unaelewa au unaelewa au unalewalewa. Mwambie leo uelewe kwa jina la Yesu. Pokea kibali leo kwa jina la Yesu. Kwenye familia, kazini kwako, pokea kibali leo kwa jina la Yesu. Naomba tupige hatua. Kama unanielewa, msema amina kubwa. Naomba tupige hatua pole pole. Mwambie jirani yako, je, unaonekana au hauonekani? Mwangalie, mwangalie, mwingine anaweza sana, mwambie unaonekana lakini au hauonekani? Mwambie kama hauonekani, umewekewa kitu, umewekewa mambo, umewekewa vitu, hauonekani. Lakini leo, mwambie, lakini leo tunataka kuomba ili maisha yako yajae nuru, uwe na kibali, uwe na upendeleo, upige hatua. Habari hiyo leo ni siku yako. Leo Mungu anataka kukusaidia. Kama unakubali leo iwe kwako leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Tupige hatua, mwambie jirani yako tupige hatua pole pole. Hebu angalia Isaya sura 60 mstari wa 3. Afya inaweza kuja mara, kibali kinaweza kuja mara. Angalia Isaya sura 60. Isaya 60 mstari wa 3. Majeshi, majeshi. Na wale wanaotusikiliza na wenyewe leo tunadili na wao. Tuna kwa pamoja 60 mstari wa 3. 60 mstari wa 3, kila mmoja shika Biblia yako. Leo nataka tushughulike na wataalamu.
Wale wanaoweza kufunika maisha ya mtu aonekane sivyo sivyo, kwamba wewe unajiona mimi niko vizuri, kumbe wewe wanakuona mwenzako shida tupu. 60 mstari wa 3. Hebu sema na mataifa, hebu sema na mataifa wataijia nuru yako. Hebu sema tena na mataifa wataijilia nuru yako. Kumbe unapokuwa uko vizuri, hata wengine watakuja kwa sababu ya nini? Ya kibali chako, kwa sababu ya nuru yako. Watakuja wengine watasema, jamani, nataka uwe rafiki yangu, jamani, naomba tuwe. Kwa nini? Una kibali, nuru yako, watakuja. Naomba jioni ya leo nuru ya maisha yako waje wengine kwa jina la Yesu, nuru ya familia yako waje. Hebu sema na mataifa, sio na nchi. Kumbuka hilo jambo, hajaongelea na nchi, amesema na nini? Na mataifa. Hebu sema na mataifa, sema na mataifa. Haya, tusome kwa pamoja, tusome kwa pamoja. Hebu sema na mataifa, hebu rudia na mataifa, hebu sema na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme. Tunaona mambo mawili, namba moja nini? Mataifa. Ehe. Namba mbili na nini? Na wafalme, sio na ufalme, na wafalme. Hebu sema na wafalme. Wafalme maana yake ni zaidi ya mmoja, wafalme. Leo tungesema au na maraisi, na wafalme. Tumeona ya kwanza anasema kwamba jamani, anasema na mataifa wataijia nuru yako. Hebu sema na mataifa wataijia nuru yako na wafalme. Hebu sema na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka, mwanga wa kuzuka kwako. Unaona, kumbe mtu mwenye nuru ya uso, Biblia inasema mataifa wataijia nuru hiyo, lakini pia na wafalme wataijia nini? Mwanga wa hiyo kitu. Ninaomba jioni leo kwa damu ya mwanakondoo, ninaomba mataifa na wafalme wakuijia juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ni wakati umefika, Mungu anainua watu, Mungu apeleke mahala watu katika jina la Yesu. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, kila adui aliyefunika maisha yangu, familia yangu, kuanzia leo naita nuru, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Sema njoo kwa jina la Yesu. Pokea nuru leo kwa jina la Yesu. Maisha yako yafunguliwe tena, maisha yako yafunguliwe, ifunguliwe tena. Pokea nuru leo, pokea nuru leo kwa jina la Yesu. Hebu sema ewe nuru ya uso, sema nuru ya uso, sema tena nuru ya uso, rudia tena nuru ya uso, rudia tena nuru ya uso. Hebu sema na mataifa wataijia nuru yako na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako na utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Unaona, baada ya nuru kuonekana ya uso, watu watakusanyana. Baada ya nuru kuonekana katika maisha yako, kibali kuonekana, maana yake watu watakusanyana. Watu watakuwa wanasema jamani, twendeni. Nami naamuru kuanzia leo, leo nuru yako inaonekana, ionekane tena, ionekane leo kwa jina la Yesu. Akina mama, akina baba, pokea nuru njema kwa jina la Yesu. Piga hatua kwa jina la Yesu. Ninaamuru hatua njema iwe kwako kwa jina la Yesu. Hebu simama, hebu sema amen, amen, amen. Naomba tukae, naomba tukae. Mwambie jirani yako leo kitaeleweka. Mwambie jirani yako leo kitaeleweka kwa jina la Yesu. Mwambie leo kitaeleweka. Leo kila alichonifunika leo naking'oa, nakiondoa kwa jina la Yesu. Maisha yaliyofunika, biashara iliyofunikwa, kazi iliyofunikwa, ukoo uliofunikwa, biashara iliyofunikwa, leo naondoa kwa jina la Yesu. Naondoa leo kile kilichofunikwa kwa jina la Yesu. Naondoa leo kilichofunikwa juu ya maisha yako. Pokea nuru njema leo. Ninaondoka. Mwambie jirani yako, unaelewa au unaelewa? Anasemaje? Anasema anaelewa. Twende kwa pamoja Ufunuo sura ya 14. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9. Angalia kwa pamoja. Angalia nikuonyeshe kitu. Angalia kwa pamoja, tena kwa pamoja. Ufunuo sura ya 12, ya 14. Ufunuo 12 na 14. Ufunuo sura ya 14. 14 mstari wa 9. 14 mstari wa 9 ni pale kwa pamoja. Hebu sema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu. Kila mmoja amefungua Biblia yake. Hebu sema amen. Nataka twende kwa pamoja vizuri sana. Nimesema 14 Ufunuo mstari wa 9. Turudie kusema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa. Hebu sema chapa. Sema tena chapa. Mwambie tena chapa. Sema chapa katika kipaji. Shika usoni kwako katika kipaji. Sema katika kipaji. Sema tena katika kipaji. Hujasikika katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu. Pointi yetu ni 9. Pointi yetu ni 9. Kumbe tumegundua sasa kuna watu leo maisha hayawezi kwenda kwa sababu wana nini? Wana chapa. Hebu sema chapa. Hebu sema tena chapa. Wamewekewa mavitu fulani fulani, wamewekewa vitu ili asiende mahali, wana chapa. Hebu sema chapa. Chapa ya nini? Ya shetani. Unajua katika maisha yetu sisi, Biblia inasema, Paulo anasema hivi, nimesulubishwa pamoja naye, sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Halafu anasema nimewekewa chapa. Chapa. Kumbe na sisi tunajulikana kwenye ulimwengu wa roho kwamba wachawi wakikuona wanajua huyo ufufuo na uzima, huyo anampenda Yesu, huyo ni hatari. Lakini wachawi na wenyewe wana uwezo wa kumwekea mtu nini? Chapa. Wakakuwekea alama ya kwamba usionekane, wakakuwekea alama ya kwamba ushindwe, wakakuwekea alama ya kwamba kila jambo unalofanya lisifanikiwe. Lakini leo nang'oa alama zao kwa jina la Yesu. Hebu sema leo, kila alama za kichawi nazing'oa kwa jina la Yesu. Toa sauti yako leo, kila alama za kichawi, kila chata kwenye paji ya uso wangu kwa damu ya Yesu leo ninang'oa kwa jina la Yesu. Shika usoni leo kwa damu ya Yesu, kila chapa iliyowekwa ya kwamba nisionekane kwa damu ya Yesu leo naing'oa, naing'oa kwa jina la Yesu. Kila chapa ya kishetani kwa damu ya Yesu ambayo imewekwa ili nisionekane katika maisha, katika kazi, katika ukoo, leo naing'oa kwa jina la Yesu. Leo naing'oa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kung'oa chapa leo kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kung'oa leo, unang'olewa leo, unaondoka kwa jina la Yesu, unaondoka leo. Kama tuko pamoja, hebu sema amen, amen, amen. Mwambie jirani yako chapa. Hebu sema tena chapa. Kumbe mtu anaweza akawekewa kitu usionekane, ukawekewa kitu kila jambo unalifanya lisiende.
Unaanza biashara hii, unaishia njiani. Unaanza kitu hiki kile nini, amewekewa chapa. Amewekewa chapa na ikaambiwa huyu asifanikiwe, huyu asiende mahala, huyu asiende, yani abaki pale pale. Hebu sema leo ninakataa kwa damu ya Yesu kila chapa naing'oa kwa jina la Yesu. Sema ng'oka kwa damu ya Yesu. Sema ng'oka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuondoa leo kwa damu ya Bwana, nguvu ya kuondoa katika jina la Yesu. Bado unaondoka, unaenda mahala leo na kusema amen, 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 amen. Ondoka. Pia jirani yako leo, kila chapa zilizowekwa leo nazing'oa kwa jina la Yesu. Sema chapa za kichawi leo nazing'oa kwa jina la Yesu. Sema tena leo nazing'oa kwa jina la Yesu. Tuendelee kuziona hizo chapa. Angalia Ufunuo, angalia Ufunuo, tuendelee kuziona. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 5. Tusome kwa pamoja polepole. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 5. Ufunuo 17 mstari wa 5, tuende kwa pamoja. Angalia usione hizo chapa, uone. Ufunuo sura ya 15, 17 mstari wa 5. 17 na ule mstari wa 5. 17 mstari wa 5. Tusione vizuri. 17 na ule mstari wa 5. Kama umefika pale, hebu sema amen. Twende kwa pamoja. Hebu sema na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Yaani la siri maana yake halionekani, lakini imeandikwa. Mtu unamwona anatembea kwa mzuri, kumbe anachapa. Lakini hapa tunaona sasa huyu jamaa anachapa, na chapa yenyewe ya nini? Ya siri. Ya siri haionekani, lakini anayo. Twende kwa pamoja tuone. Twende kwa pamoja. Ehe. 10 na ngapi nimekwambia kama tuko pamoja? 17 mstari wa 5. Twende kwa pamoja. Hebu sema na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa nini? Hebu sema mama wa makahaba na chukizo ya nchi. Unaona hiyo paji kwenye paji, yaani kwenye paji ana chapa, lakini chapa yenyewe ya siri, lakini imeandikwa. Unaona hiyo kitu sasa? Unaweza kukuta mtu ana tabia za ajabu ajabu, kumbe amewekewa chapa ya tabia hizo. Mtu yuko kiga, yani kiajabu ajabu, yupo kumbe amewekewa mambo hapo, amewekewa kitu, anajaribu. Jamani, mnaona uko hivyo, mbona una tabia? Kumbe amewekewa chapa fulani, amewekewa kitu na ikaambiwa bwana awe wa staili fulani, awe hivi, awe hivi, awe hivi. Kama mtoto utapiga viboko mpaka utachoka. Nini? Lazima umsaidie mtu wa namna hiyo unapoona ana kitu fulani, amewekewa chapa hiyo. Na ndio maana hawezi kwenda mahala leo. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema leo kwa jina la Yesu, kila chapa iliyowekwa ya siri ya kichawi leo, toka sauti leo, naing'oa kwa jina la Yesu. Sema leo naing'oa kwa jina la Yesu, toka na kisa leo ing'oke, uwe na chapa ya Yesu leo, ing'oke leo, uwe chapa ya Yesu, uwe na ya Yesu leo, ing'oke leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Unaona chapa na kuonyesha chapa na kuonyesha, unaona. Na ndio maana leo kabla mtu hujaokoka, kabla hujampokea Yesu, kuna watu walikuwa wanajichora, anajichora kwenye mwili, anajichora vitu fulani fulani. Hivyo vitu kwenye ulimwengu wa kawaida unaweza ukaviona vya kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho yanawakilisha vitu fulani, yanawakilisha mambo fulani. Na ndio maana sasa unapookoka unaanza kufuta hayo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninafuta haya. Hata kama hayafutii kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaanza kufuta. Ninafuta kila chata, ninafuta kila mambo ambayo inawezekana nimewekewa bila kujua au ninajua, ninafuta kwenye ulimwengu wa roho, ninafuta, ninafuta kwa jina la Yesu. Na jioni leo naomba kwa jina la Yesu, kila mambo ambayo umewekewa au unayajua yafutike leo kwa jina la Yesu. Hebu sema leo, chapa nazifuta Kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kufutika leo. Unaona? Nisikilize kwa makini sana. Mwambie jirani yako naelewa vizuri. Anasema anaelewa. Tuangalie kitabu cha Esta. Kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 15. Nuru ya uso. Kumbuka somo letu. Nuru ya uso. Kitabu cha Esta. Majeshi, majeshi. Twende kwa pamoja Esta. Esta sura ya 2 na ule mstari wa 15. Twende kwa pamoja, twende kwa pamoja polepole. Kitabu kile cha Esta. Kitabu cha Esta. Twende kwa pamoja polepole. Polepole. Twende kwa pamoja. Fuatilie polepole Biblia. Polepole tupige hatua polepole. Kama umefika pale kusema amen. Kama umefika toa sauti yako amen. Twende kwa pamoja tuangalie Biblia sasa. Angalia Biblia kama nilivyokuambia, tupige hatua tu pole pole, twende pole pole, pole pole. Pole pole tufuatilie. Nimekwambia kitabu cha Esta. Esta sura ile ya 2 mstari wa 15. Kama umefika pale hebu sema amen. Wengine bado nakusubiria wewe. Wengine bado hawajafungua. Napenda kila mmoja tena kwa pamoja. Fungua Biblia kwa pamoja, tena kwa pamoja. Nimekwambia kitabu cha Esta. Kitabu cha Esta sura ile nimekwambia sura Esta sura ile ya ngapi? Na mstari wa ngapi? Tusome kwa pamoja kama tuko pamoja nikusikie kweli. 2 3. Ehe. Sema hata ilipowadia zamu yake nani? Ehe. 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 Wengine wanatende kwa pamoja, tuanze kwa pamoja. Esta 2 mstari wa 15. Tusome kwa pamoja. 2 3. Ehe. Hebu sema hata ilipowadia zamu yake Esta binti nani? Ehe, hebu sema mjomba wake Mordekai ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata nini? Kibali. Hebu sema alikuwa amepata kibali machoni pa nini? Pa wote waliofanyaje? Waliomwona. Hebu sema alipata kibali kwa wote waliomwona. Sikilizi, inawezekana na maamisi leo ndo walianzia pale, labda ndio inawezekana walichukua pale. Jamani, zamani tunaona hapa ni Esta. Ni Esta ile sasa alikuwa anatakiwa kuolewa, lakini na mfalme. Sasa kukawepo na nini? Competition. Kukawepo na nini? Yani mashindano, nani aolewe, nani aolewe, jamani, nani? Watu wakajiandaa wajuavyo, akina dada wakajiandaa wajuavyo, wakavaa wajuavyo. Sasa kukawa na siku ya kwenda nini? Kwenda kwa mfalme. Ehe, akaenda wa kwanza hakuna, akaenda wa pili hakuna, akaenda wa tatu hakuna. Kwa kuwa Esta alikuwa anamcha Mungu, Esta alikuwa mtu wa Mungu. Alipoenda yeye akapata nini? Kibali. Yeye akaonekana. Kumbe tunaona mtu wa Mungu aliye vizuri anaweza kupata kibali mahala, lakini kama umefunikwa huwezi ukapata kibali nini mahala. Kama uso wako umefunikwa hauwezi ukaonekana mahala. Utakuwa unasema jamani, mimi nini, nina shida gani, nina tatizo gani? Kumbe umefunikwa. Kumbe watu hawakuoni wewe, wanaona bibi kizee, wanaona nyanya, wanaona mambo ya ajabu ajabu. Lakini jioni leo kwa damu ya Mwana-Kondoo, pokea kibali chako kwa jina la Yesu. Uonekane leo kwa jina la Yesu. Uonekane leo kwa jina la Yesu. Onekane, usema leo lazima nionekane kwa jina la Yesu. Sema leo kibali cha pokea kibali leo. Ndio Esta akapata kibali, wala hakuwa na mijojo zozote. Esta alikuwa tu mwenyewe. Kwa nini? Ana Yesu. Alikuwa mwenyewe akapata kibali. Kumbe na wewe katika maisha yako ng'ang'ana na Yesu. Wewe shika Yesu, yani shika Yesu kieleweke. Na ndio maana jioni leo kwa damu ya mwana-kondoo ninang'oa kila walichoweka kwako, kiwarudie wao kwa jina la Yesu. Sema leo kila kilichowekwa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu ili nisionekane, kuanzia leo lazima nionekane mbele za Mungu na mbele za watu. Kama unakubali hiyo iwe kwako leo kwa jina la Yesu. Pokea kibali leo kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi wa Mungu leo kwa jina la Yesu. Pokea neema leo kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Nisikie amen. Naomba tupige hatua kila mtu. Kama unanielewa, punga mikono yako isikie. Amen. Ninaomba tupige hatua. Mwambie jirani yako tupige hatua. Mwambie jirani yako tupige hatua. Ufunuo 22 mstari wa kwanza. Nuru ya uso. Twende kwa pamoja leo kitaeleweka. Twende kwa pamoja, wewe unatusikiliza leo kitaeleweka. Haijalishi amepita nini, lakini nuru ya Bwana ikiingia maisha yananyoka kwa jina la Yesu. Twende kwa pamoja. 22 Ufunuo. 22 Ufunuo. Mwambie jirani yako twende kwa pamoja. 22. 22 na ule mstari wa kwanza mpaka 4. 22 mstari wa kwanza mpaka 4 pale. Kama umefika pale msema amen. Sema nao walipomwona uso wake na jina lake. Rudia tena, turudie kwa pamoja. Hebu sema nao walipomwona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Mstari wa 5, hebu sema wala hapatakuwa na nini? Unaona watu hawasomi sana. Turudie tena 22 mstari wa kwanza mpaka 4, tuanzie wa kwanza. Tuanzie wa kwanza. Tena kwa pamoja. Ufunuo 22, hebu sema kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo. Mstari wa pili, katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti ni ya kuwaponya mataifa. Sema wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Mstari wa 4, nao watamwona uso wake, na jina lake litakuwa vipaji. Sema litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Sema wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru wala ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Ninaamuru nuru ya Bwana ijee maisha kwa jina la Yesu. Wanapokuwa na Yesu hakuna giza kwake. Wanapokuwa na Yesu wanakuwa na upendo kwake. Wanapokuwa na Yesu hakuna laana kwako. Wanapokuwa na Yesu hakuna kushindwa. Wanapokuwa na Yesu unapenya. Na ninaomba jioni ya leo, naachia nuru ya Mungu iwe juu ya maisha yako, naachia neema iwe juu ya maisha yako. Kama tuko pamoja, hebu simama upokee hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu naomba ukae. Ninaomba ukae. Kumbe na Yesu na yeye kuna kitu juu yake. Twende kwa pamoja polepole. Nipate mwambie tena tunaelewa, lakini twende kwa pamoja tupige hatua polepole tunapotaka kuwasha moto leo. Twende kwa pamoja kitabu kile cha Yeremia. Yeremia, mvua inaweza ikashindwa kunyesha kwa sababu ya mambo fulani fulani. Twende kwa pamoja Yeremia 3 mstari wa 3. Twende kwa pamoja Yeremia Sura ya 3 mstari wa 3, pale kwa pamoja. Twende kwa pamoja. Yeremia sura ya 3 mstari wa 3. Piga hatua pole pole. Yeremia sura ya 3 mstari wa 3. Twende kwa pamoja kabisa. Mahala pakifunikwa hata mvua kunyesha ni shida. Watu wakifunikwa hata mambo yao ni shida. Twende kwa pamoja. Angalia 3. 3 mstari wa 3. Twende kwa pamoja. Hebu sema kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa. Sema yamezuiliwa. Rudia tena, manyunyu yamezuiliwa. Sema kwa sababu hiyo. Sababu gani sasa? Lazima ujiulize. Kwa sababu hii, sababu gani? Watu wamewekewa vitu mbalimbali. Kuna uovu katika nchi au mahala, yani wamewekewa vitu, wamefunikwa, hata mvua kunyesha hakuna. Tena kwa pamoja tu. Sema kwa sababu hiyo. Sema kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutahayarika. Rudia tena, turudie kila mmoja elewa. Hebu sema kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Sema ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na nini? Na kipaji. Hebu sema na kipaji. Sema na kipaji. Toa sauti yako. Na kipaji cha uso cha kahaba. Kipaji chenyewe kiko usoni, lakini cha nani? Cha kahaba. Kinawakilisha machukizo, kinawakilisha mabaya. Mtu kipo kwenye uso wake, lakini kinawakilisha nini? Mabaya. Tupige hatua polepole, tuangalie kwa pamoja, uone mambo yalivyo leo. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutayarika. Unaona, hukuona aibu kuachana na mambo haya. Je, tokea wakati huu hutanililia, e baba yangu, wewe ukiongozi wa ujana wangu. Anamwambia Mungu, anasema kwa sababu hiyo hutanililia. Yaani sitaki kabisa. Nini? Kwa sababu kuna chapa, kuna kitu ambacho kimewekwa. Maisha ya watu leo wana matatizo nini? Wanachapa, wamewekewa mavitu ya ajabu, wamewekewa vitu ambao hawawezi kwenda mahali. Hebu sema leo, kila chapa ya kahaba toka kwa damu ya Yesu. Sema chapa ya kishetani ondoka kwa jina la Yesu. Sema chapa ya kishetani ondoka, na ing'oa chapa hiyo kwa damu ya Bwana Kondoo, na iondoa katika jina la Yesu. Hii ni saa ya nuru kuondoka kwenda mahala. Naona nuru ya Bwana inakuja juu ya maisha yako, naona kipaji cha Bwana kinakuja juu ya maisha yako. Kama tuko pamoja, iwe kwako leo kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako kipaji, sema paji, sema chapa ya kishetani inayoleta matatizo juu ya maisha ya mtu kwa jina la Yesu. Sema leo naikataa kwa jina la Yesu. Sema leo naikataa kwa jina la Yesu. Pokea nuru njema leo. Piga Bwana Yesu makofi. Piga hatua polepole, ndugu zangu. Mwambie jirani yako tupige hatua. Muulize, unaelewa lakini au unaelewa leo? Anasema anaelewa. Hebu mwambie unaelewa kweli? Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kila adui ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila adui wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema achia kwa damu ya Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Sema ondoka kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo kila aliyeshikilia uso wangu ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka. Aliyeshikilia ukoo wangu ondoka kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya kuondoka leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Muulize Lakini Maurice, unaelewa? Lakini anasema anaelewa, anasema anaelewa. Tuone sasa aina za kufungwa sura. Andika kama unaandika mahala, tuone aina za kufungwa sura na wachawi. Aina za kufungwa sura na wachawi. Aina za kufungwa sura na wachawi. Namba moja, paji la uso laweza kufunikwa. Andika namba moja, paji la uso laweza kufunikwa, na ndio kuna nuru ya maisha yako kwenye uso wako. Mtu anaweza akafunikwa. Narudia tena, namba moja, tunaangalia aina za kufungwa sura na wachawi. Moja, paji la uso laweza kufunikwa. Kwa nini unafunikwa paji la uso? Kwa sababu kuna nuru ya maisha yako. Ukifunikwa inaonekana ni giza, inatokea giza. Kila likitokea giza, magonjwa yanaanza, shida zinaanza, tabu zinaanza. Hebu sema leo. Kumbe wananielewa mpaka nje. Kumbe wanaelewa mpaka nje. Ukiona mpaka na wanarudia na wenyewe mpaka nje, ujue kile kilichowekwa giza kimeondoka kwa jina la Yesu. Imeondoka kwa jina la Yesu. Nuru imeachiwa leo. Imeachiwa leo. Sema amen. Ukiona mpaka jirani anarudia, ujue nuru imekuwa sawa sawa. Ukiona mpaka jirani anafundisha anarudia, ujue nuru tayari imefanyaje? Tayari imeonekana. Nuru hilo tayari imekuwa sawa sawa. Ukiona hivyo tayari wataalamu wamekimbia kabisa, wanakimbia. Kama tuko pamoja, sema amen. Sema amen. Sema amen. Nimeachia neema ya Mungu juu ya nuru kwa damu ya Yesu. Naachia kibali kwa damu ya Yesu. Naachia moto. Ni saa ya kuinuka, ni saa ya kuondoka. Umeonekana, biashara imeonekana, familia imeonekana, Kenya imeonekana, na ione Kenya imeonekana tena, Kenya imeonekana tena, imeonekana. Kama tuko pamoja, hebu sema amen, amen, amen. Amen. Niambie jirani yako, tuendelee tusiendelee? Niambie kama unataka tuendelee, sema amen. Tumeeleweka hapa. Unajua kuna vitu vinaweza vikakupa indicator kwenye ulimwengu wa mwili. Ukajua kumbe tumebomoa kwenye ulimwengu wa roho, tayari mambo yamekuja kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Unapoona mtu na yeye yuko ametulia kwenye kakibanda kake nyumbani, kwenye boma yake, na yeye anaanza kusema kitu, maana ujue kitu kimefanyaje, tumepiga penyewe. Pokea nguvu ya kupiga penyewe kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuombolewa, pokea neema ya kuondoa, pokea neema kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Naomba nimalizie kama unanipa kibali, hebu sema amen. Naomba tuendelee kidogo. Tumeenda namba moja. Tumesema namba moja, kama unakumbuka nimesema ni nini? Paji la uso, hebu sema paji la uso laweza kufunikwa, na ndiyo maana kwenye paji la uso kuna nuru ya maisha yako. Maana yake kama huku kunaweza ukafungwa, maana yake magonjwa yanakuja, shida zinaanza, taabu zinaanza. Lakini leo tumegundua tunafungua leo kwa jina la Yesu. Hebu sema leo nafungua kwa jina la Yesu. Sema tena leo tunafungua uso wangu kwa jina la Yesu. Namba mbili, tena namba mbili, kuchukua sura nyingine, kipaji cha mtu mwingine. Kuna mtu akatengenezewa mambo ukajikuta yani usoni kwako unaonekana mtu mwingine, yani ukawekea sura la ajabu ajabu, ukawekewa kitu cha ajabu ajabu, yani unaonekana watu wanakuangalia unaona huyu ni mwenyewe, mbona sio yeye, mbona kumbe ametengenezwa kidogo. Sema leo nimekataa kuvikwa sura ya mwingine kwa jina la Yesu. Sema toka kwa Kwa jina la Yesu, pokea sura yako yenyewe kwa jina la Yesu. Pokea asili yako, pokea asili yako kwa jina la Yesu. Sema leo nakataa kuvikwa kuvaa sura ya dunia, toka kwa jina la Yesu. Sema leo navaa asili yangu kwa jina la Yesu. Pokea asili yako leo, pokea asili yako leo kwa jina la Yesu. Amen. Naomba tukae. Mwambie jirani yako leo navaa asili yangu. Sema tena leo navaa asili yangu. Sema nakataa kuchukua sura nyingine kipajini kwangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu kavikwa sura ya watu waliokufa. Kuna mtu kavikwa mambo ya ajabu ajabu, unaonekana ni wewe, jamani, huyu ni nini jamani, mbona nina shida gani? Kumbe umevikwa mavitu ya ajabu ajabu. Leo tumegundua, tunakataa kwa jina la Yesu. Leo naachia neema juu yako kwa jina la Yesu. Leo vaa asili yako, asili yako ni kwenda mbele, asili yako kwenda hatua, asili yako leo vaa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, au unakubaliana na hiyo kuvaa sura ya watu waliokufa? Muulize, unakubaliana nalo? Anasemaje? Basi kama akubaliana nalo, apokee sura yake kwa jina la Yesu. Apokee Yesu, apokee kibali chake kwa jina la Yesu, apokee neema kwa jina la Yesu, pokea leo jina la Yesu. Amen. Nilidhani labda atakubaliana na sura ile ya bibi aliyekufa, nyani aliyekufa, labda apokee, labda kuna mtu nimwombea apokee hiyo. Hebu sema leo nakataa kwa jina la Yesu. Pokea asili yako leo kwa jina la Yesu. Pokea asili yako leo, naachia kibali leo kwa damu ya Bwana Kondoo, naachia uponyaji leo kwa damu ya Bwana Kondoo, naachia neema leo kwa damu ya Bwana Kondoo. Pokea kibali leo, pokea leo, pokea leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba ukae tupige hatua. Mwambie jirani yako upige hatua. Sema tena tupige hatua. Sema tena hatua. Sema, angalia kitabu cha Isaya. Isaya 42 mstari wa 2. 42 mstari wa 6. Soma. Angalia 42 mstari wa 6. Isaya 42 mstari wa 6. Leo ukimwona mtu anaomba polepole ujue anapenda sura hiyo. Ukiona ukaona mtu anaomba kwa jina ujue anapenda hiyo kitu. Au anaomba amekaa tu, ujue anapenda hiyo ni sura hiyo. Lakini ambaye hapendi anachachamaa hata kufanyaje, hata kuomba anachachamaa katika hapendi hiyo. Kama kuna mtu leo hapendi, leo pokea neema ya kuomba leo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuomba leo kwa jina la Yesu. Ndiyo, twende tusome Biblia. Ukiona mtu achachamaa ujue anapenda hayo. Anapenda wataalamu, anapenda. Anapenda mambo ya utaalamu, anapenda mambo ya uchawi, lakini leo naamini wote hapa tunakataa, leo wote hapa kwa jina la Yesu tunakataa. Mwambie unakataa. Mwambie jirani unakataa. Mwambie jirani kama unapenda wewe, mimi nakataa. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Pokea miali ya moto leo ukiomba, uwe na miali ya moto. Ukiomba leo, uachie miali ya moto. Ukiomba leo, ukiomba leo, ukiomba leo, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Angalia kwa Isaya. Isaya ngapi nimekwambia? Isaya ngapi? 42 mstari wa ngapi? Ehe, na ukiona anasinzia sinzia ujue inawezekana labda ndo ana paji la usingizi. Kuna analala huko kanisani, watu wanafundishwa wanalala nini, unajua sijaelezea aina ya mavitu haya. Inawezekana mtu anafundishwa anasinzia hivi, anakwepa maua.
Ujue inawezekana usimchukie. Juu inawezekana amewekewa kitu kakulala. Lala tu, lala. Hebu sema leo nakataa kwa damu ya Yesu kila usingizi wa kichawi, kwa damu ya Yesu ondoka kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuomba leo, pokea neema ya kusonga mbele leo, pokea neema ya kusonga mbele kwa jina la Yesu. Amen. So unaona watoto mpaka wanabeba na viti, maana yake wana nuru njema, maana yake wana kitu juu ya maisha yao. Na ndio maana naomba leo upige hatua kwa damu ya Mwana-Kondoo, basi ya nuru njema, basi ya Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sema amen. Twende, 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 twende. Tusome Biblia. Nimesema Isaya ngapi? 42 mstari wa ngapi? 42 mstari wa 6. Hapo sawa sawa kabisa. Hapo vipi? Hapo sawa ndio. 42 mstari ngapi? Tusome kwa pamoja. Sema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Sema na nuru ya mataifa. Sema na nuru ya mataifa. Uwe nuru ya Kenya, uwe nuru ya mataifa, uwe nuru ya taifa. Achia nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, uwe nuru kwa jina la Yesu. Mungu amekupa Kenya, Mungu amekupa. Achia nuru kwa jina la Yesu. Pokea nuru, pokea nuru njema, pokea hatua njema, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mungu anasema wewe ni nuru, yaani nuru ya nini? Ya mataifa. Sema ya mataifa. Sema ya huku tuko wataalamu. Ya mataifa, sio ya Kenya tu, sio Kenya tu, mataifa yani. Kokote ukiangalia, maana yake nuru ya mataifa imeangalia. Ukiangalia huku nuru ya mataifa imeangalia, nuru ya mataifa imeangalia. Kama tuko pamoja, nisikie amina kubwa. Kumbe kitu kikiondolewa giza, hata kuongea unabadilika. Husemi mimi ni wa kufa, husemi mimi wa kushindwa, husemi ni unakuwa unasema mimi ni wa mataifa, mimi ni wa mataifa, mimi wa kwenda mbali. Pokea nuru ya mataifa, pokea nuru ya mataifa. Iwe kwako leo, iwe kwako leo kwa jina la Yesu. Geukie jirani yako na mwambie mimi nuru ya mataifa. Mwambie mimi ni nuru ya mataifa. Mwambie mimi ni nuru ya mataifa. Mwambie kama mimi na wewe ni nuru ya mataifa, maana yake kuna wengine ni giza la mataifa, ni uchawi wa kitaifa. Pokea nuru ya mataifa leo. Pokea nuru ya mataifa leo. Hebu kaa sasa. Hebu kaa. Shika sadaka yako tumtolee. Tumtolee Mungu, alafu tuende kuondoa chapa zao, tuondoe minyoo, alafu ujitangazie nuru ya mataifa kwa jina la Yesu. Amen. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako kila mmoja. Kila mmoja shika sadaka yako, nitamkie neno leo. Shika sadaka yako. Leo tunataka tuombe kwa ajili ya nuru ya uso kwenye maisha yako, nuru ya uso, nuru, nuru, nuru. Nataka tuondoe kama chapa vipaji yao manini, tuondoe tunaweka nuru ya uso na utoe nuru ya uso kwa Mungu juu ya maisha kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako, weka hivi, niombe. Kila mmoja sadaka yako niombe. Baba, naomba kwa ajili ya watu, kwa jina la Yesu, wanapoenda kutolea na Mungu ya sadaka nje itokee. Naomba kama maisha uwape hatua, Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, useme amen. Naomba waimbaji haraka haraka, praise and worship haraka haraka, tumwimbie Bwana haraka haraka. Kamata maiki haraka. Kwa mwendo wa ufufuo na uzima, ukimbia kimbia Ndio. Leo tuna moto wa
Tena, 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 mikono, mikono, tena. Mikono, tena. Mbele senu mikono, mbele senu mikono. Tena, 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 tena. Namna hii, Inua mikono yako miwili juu, tena, tena. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Inua Yesu, inua. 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 Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Vigelegele, tena, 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 tena. Cheza tena sasa. Cheza tena, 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 tena. Ni saa ya ufufuo na uzima Kenya. Ni saa ya ufufuo na uzima. Ni saa ya Bwana. Ni saa ya moto. Ni saa ya uweza. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Mwambie jirani yako sasa. Sasa tunataka kuomba. Tunachotaka kuomba leo, kila vipaji usoni, chochote kile, kila sura ya ajabu ndio tunang'oa leo. Na maombi yetu leo, tafuta nafasi ya kuombea. Msibanane banane, mnagongana kama yani, tafuta mahala leo. Nataka tushambulie leo. Kila sura nini leo tunashambulia. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa kila sura iliyowekewa mabaya kwa damu ya Yesu, kila sura iliyofunikwa kwa damu ya Yesu, maisha yaliyofunikwa, familia iliyofunikwa, nchi iliyofunikwa kwa damu ya Yesu, walinzi wa kufunika kwa damu ya Yesu, na wang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa sura Mwana-Kondoo anakwenda jioni leo, kwa damu ya Mwana-Kondoo ambaye amekataa Walinzi wa sura katika jina la Yesu, kila sura iliyofunikwa kwa damu ya Mwana-Kondoo ikaruhusu leo katika jina la Yesu. Omba usicheze katika jina la Yesu. Walinzi wa sura kwa jina la Yesu, sura iliyofunikwa kwa damu ya Mwana-Kondoo sura iliyofunikwa magonjwa ya kaka, shida ya kaka. Maisha yaliyofunikwa, biashara iliyofunikwa, kwa damu ya Yesu, leo napambana katika jina la Yesu. Maisha yaliyofunikwa, familia iliyofunikwa, kazi iliyofunikwa, na yeye unayeniangalia, omba pamoja nami, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu. Walinzi wa maisha yako waliofunika, walinzi pamoja nami, omba pamoja nami, omba pamoja nami, popote pale ulipo, omba pamoja nasi, popote ulipo, kwa jina la Yesu. Ondoa walinzi wa maisha yako waliolinda ili ubaki umefunikwa, wanaolinda ubaki kwenye shida, hata kuomba jioni leo, na ndama kapa, ndama kawara.
Ninawapiga wote waliofunika mwili wangu, waliofunika kung'aa kwangu, na wapiga wote. Ikopashakapa enyandabarabashapa yanatosashapapa, na walipua wote waliofunika wakatia giza kwenye uso wangu, wakatia giza, ile giza la kichawi, nalipiga wote, nateketeza giza la kichawi ikosakapa enyatatesapa nachamoto nateketeza. Ewe giza, banduka, ng'oka, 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 ng'oka kwenye uso, ng'oka rohoni, ng'oka kwenye uso, ng'oka rohoni, ng'oka kwenye akili. Ikoshakapapa enyatasakapa ikoshakapapa, napiga aliyefunika uso, napiga aliyefunika rohoni, na moto teketea. Ikosakapa, naitumia ile damu ya mwana-kondoo iliyomwagika kwenye uso wake, iliyomwagika kutoka usoni kwake, imeandikwa wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaitumia ile damu ya Yesu iliyomwagika kwenye uso wake, ikoshapa kwa damu ile ninapiga aliyeshikilia uso, ninapiga aliyeshikilia uso, ninaitumia damu ile, shambulia Kashapapa, eyatasakashapa, ikosakapa, kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwenye uso wake Gethsemane, katika mlima wa Gethsemane, ile damu ya Yesu inawasapa, ipige aliyeshikilia damu ya mwana-kondoo. Achia uso, achia uso, achia uso, achia uso, achia uso, kibali kije, ikosapapa, eliyatekepa, inaagiza, inateketeza aliyeshikilia kibali cha uso, inaagiza kibali cha kwa jina la Yesu, kibali cha uso cha kwa jina la Yesu, kibali cha uso cha kwa jina la Yesu, kukubalika, kukubalika kwenye biashara yako tena, ukubalike kwenye jamii yako, ukubalike kwa watu wako. Inapiga aliyezuia kukubalika, Papa, shambulia, piga, nikosakababa, yakasapa, nikoshakaraba, nikoshakaraba, naboshakaraba, inachia moto, aliyeshikilia, ateketea leo, ateketea leo, Saka ya ya shashashasha yakasaka koshipa ya tatasashapa ikosaka tapa ya shashasapa yakakosika baba inakuibwa unashikilia kwa imani wa Roho ibosakapa ashindana na Bwana anapondwa leo, anapondwa leo, anapondwa tikitiki ikosaka baba yatosakashapa yatosaka koshika baba anapondwa tikitiki. Shambulia, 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 shambulia kwa bidii, shambulia kwa bidii, shambulia kwa bidii. Yapasakaka yatatata piga. Anateketea, anashikilia uso wako, anashikilia nuru yako, anashikilia maisha yako, anashikilia hatua zako. Rikosaka baba, eliatatasashapa, rikosaka baba, eliatasashapa, rikosaka baba, aliyekuvalisha sura nyingine, aliyekuvalisha sura nyingine, bandua kwenye uso wako, bandua kwenye uso wako, ng'oa kwenye uso wako, ng'oa kwenye uso wako, na ng'oa rikosapapa, eliatasashapa, eliatatakapa, kilichobandikwa kwenye uso wako, bandua kwa jina Yesu, ng'oa kwa jina Yesu, rikosapapa, eliatasapa, yakasashashasha, yasakashapa, eliatatakapa, ninabandua kilichowekwa, ninabandua kilichobandikwa, ninang'oa kilichobandikwa, ninang'oa kwenye uso wangu, ninang'oa kwenye uso wangu, ninang'oa rikosapapa, eliatakapa, kushindwa na kukataliwa, kuchukiwa, ninang'oa rikosapapa, ninang'oa eliatasapa, achia rikosapapa, kila alama, kila chapa, kila alama, kila chapa, ninaipiga, ninaifuta, ninaipiga, ninaifuta. Rikosakapa, ninavaa chapa za Yesu Kristo kwenye uso wangu, kwenye mwili wangu, chapa za magonjwa nazipiga, chapa za kukataliwa nazipiga, chapa za kuchukiwa nazipiga, chapa za kushindwa nazipiga. Nikosaka Baba, imeandikwa mwilini mwangu, ninachukua chapa zake Yesu Kristo, ninabeba chapa za Yesu, chapa nyingine ninazing'oa, chapa zingine nazing'oa, achia uso na kung'oa, achia maisha yangu na kung'oa, ng'oa kila chapa ya kwako, ya chako, piga yote, ng'oa yote, piga yote, kila chapa uliyowekewa kwenye uso wako, kwenye ngozi yako, kwenye mwili wako, ipige, ipige, ipige. Piga. Nikosakapa, wewe ni askari wa Yesu Kristo, wewe ni ndugu na Bwana, na silaha za Bwana za vita, naipiga, naibandua, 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 naing'oa, yakatakasapa, yaratasakashapapa, yakatasashapa, kila chapa ya kukataliwa, ya kuchukiwa, ya kushindwa, ya kusahau, ya kusahau, ni yote kwenye akili ya usahaulifu naing'oa kwenye akili ya usahaulifu yote, naing'oa ya kushindwa, naing'oa ya tatasema ya kuwaza kibinadamu, ya kutenda kibinadamu, na akili ya kuwaza kimungu, ya kutenda kimungu, ya kuamua kimungu. Shambulia,
Shambulia kwa damu ya Kondoo, shambulia kwa jina la Yesu, kila roho ya kusahau, shambulia kwa damu ya Kondoo, piga chini kwa damu ya Kondoo, nanda makapa, nanda makapa, nanda makapa, piga kwa damu ya Kondoo, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, sura ya neno yote, kwa damu ya Kondoo, nanda makapa, nanda makapa, shambulia, nanda makapa, nanda makapa, nanda makapa, nanda makapa, nanda makapa, nuru njema, anga kuita nuru njema, anga kuomba nuru njema, iwe juu ya uso wako, iwe juu ya maisha yako, kwa damu ya Kondoo, nuru njema, nuru njema, familia, nuru njema, anakuomba sasa, nuru njema iwe juu ya maisha yako, nuru njema iwe juu ya kazi yako, nuru njema kwa damu ya Kondoo, nuru njema, kabla ya nuru njema iwe juu ya maisha yako, nuru njema iwe kazi yako, nuru njema iwe juu ya kwa damu ya Kondoo, katika jina la Yesu. Anakuomba jioni, omba kwa bidii, kwa damu ya Kondoo, nuru njema iwe juu ya maisha yako, kibali kije juu ya maisha yako, kwa damu ya Kondoo, nanda makapa, eya bwana makapa, eya bwana Kuomba, kana kuomba, sema nuru njema nje, nuru njema nje, nuru njema nje juu ya maisha yako, nuru njema kwa damu ya Mwana-Kondoo, banda makapa, oya bala bala bala, nuru ya uso, nuru ya uso iwe juu ya maisha yako, nuru ya uso, kana kuomba, nuru ya uso, nuru ya uso, nuru ya uso, anda makaba, oya bala bala bala, oya bala bala, nuru ya uso, nuru ya uso, nuru ya uso, nuru ya uso iwe juu ya maisha yako, nuru ya uso, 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 nuru ya uso inakuja, nuru ya uso, nuru ya uso, kana kuomba, kaza na kuomba nuru ya uso, kaza na kuomba nuru ya uso, kana kuomba nuru ya uso, kana kuomba nuru ya uso, kana kuomba nuru ya uso, yanda makapa, nuru ya uso, shika kichwani kwako, kwa damu ya Mwana-Kondoo, shika kichwani, anda kuomba nuru ya uso, anda kuomba, anda kuomba katika jina la Yesu, shika kichwani kwako, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila aliyeshika kichwani, kila aliyeshika uso wake, kwa damu ya Mwana-Kondoo, nuru ya uso, Baba mpe hatua kwa jina la Yesu, katika kila mambo wape hatua kwa damu ya Mwana-Kondoo, kana kuomba jioni leo, kana kuomba oyanda makapa, oyanda makapa, yanda makapa, nuru ya uso, nuru ya uso juu ya maisha yake, kwa damu ya Mwana-Kondoo, yanda makapa, katika kanisa, katika kila jambo, kwa jina la Yesu. Baba naomba jioni leo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, nuru ya uso, afya njema, Mungu awe pamoja naye katika jina la Yesu, nuru ya uso katika jina la Yesu, nuru ya uso, nuru ya uso, nuru ya uso, nuru ya uso, ije juu ya maisha yake, katika kazi, katika huduma, nuru ya uso katika kila jambo, hiyo nuru ya uso, kwa damu ya Mwana-Kondoo, nuru ya uso, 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 kana kwamba nuru ya uso, nuru ya uso, nuru ya uso, nuru ya uso, nuru ya uso. Inua mikono yako juu hapo ulipo. Inua mikono yako juu hapo. Nataka kutamka nuru ya uso juu ya maisha yako. Kila mwenye imani atakuwa sawasawa. Kila mwenye imani na Mungu atapokea vile vile. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyeinua mikono yake, pokea nuru ya uso leo. Ninaagiza tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama ni afya, kama ni upendeleo, kama ni kibali, na kiachia kwako leo kwa jina la Yesu. Ninaagiza kwa jina la Yesu, kila mambo yaliyoshindikana, kila mambo ambayo yanaonekana hayawezekani, lakini leo nakutangazia kwa Mungu yote yanawezekana. Mwenye imani, pokea iwe kwako leo. Ninaamuru kuanzia leo uwe na afya njema. Ninaomba leo kibali, ninaomba leo upendeleo, naomba leo uinuke na kuangaza, maana Mungu amekuja kwako leo. Bwana Yesu, ninaomba juu ya kila mmoja, kila mwenye shida, kila mwenye matatizo, kila mwenye jambo lolote ambalo limemshinda, ambalo ni gumu, Baba leo uko hapa. Leo Mungu umetutembelea, nami leo naachilia neema juu ya maisha yake. Pokea neema. Ninaamuru kila jambo ambalo limeshindikana leo limewezekana leo. Ninaamuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, kama ulikuwa unashindwa kuomba, unashindwa, unaona leo ya uzito, naamuru leo ona leo nyepesi leo. Bwana Yesu, ninaomba kwanza leo wape hatua, wape upendeleo. Ninaomba katika kila jambo, ninaomba Mungu kupitia wao, kupitia huyu mtu, kupitia kila mmoja. Mungu aliyeomba leo, ndugu zake na achie neema yako. Bwana Yesu, nakubariki sana. Nasema asante kwa ajili ya kila mmoja. Kuanzia leo Mungu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja, ninaachia hatua juu ya maisha yao kila mmoja katika jina la Yesu. Pokea iwe kwako leo. Ninaamuru mikono yake, ninaamuru akiomba, ninaomba akiomba jambo lolote, ninaomba akifagia, akiomba, akiomba, naomba kwa jina la Yesu, maombi yake yasiende tu bure, bali yaende na moto kwa adui kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kuanzia leo natangaza, ninatoa tangazo kwenye ulimwengu wa roho, ninatoa tangazo kwenye ulimwengu wa giza, kila chapa ambazo zilikuwa zimevikwa waliokuwa wamewekwa alama, natangaza kuanzia leo kuzimu na kila mahala, natangaza leo chapa zao zimeondoka kwa jina la Yesu. Pokea neema leo kwa jina la Yesu. Ninaachia chapa ya Yesu leo. Bwana Yesu, nakubariki kwa ajili ya kila mmoja. Naamini Mungu umefanya na umemtendea katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Useme punga mikono yako namna hii, punga juu, punga namna hii kwa Jina la Yesu. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie maneno hayo. Kuanzia leo sura yako imegeuka. Wewe ni mtu wa mataifa, wewe ni nuru ya mataifa, wewe ni nuru sio ya Kenya tu, bali ya mataifa. Maana yake mataifa Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda, Tanzania, kila mahala wewe Mungu amekufanya kuwa nuru ya mataifa. Na ukiomba jambo lolote ujue Mungu anasikia na kutenda. Kuanzia leo jione wewe ni nuru ya mataifa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Twende, inua mikono juu.
Awe simple. Naomba ukiwa umesimama nikutakie jambo. Kila mmoja usimame kama ulivyoinua viti vyako juu, na wewe na familia yako na kila jambo unalofanya jema liwe juu kwa jina la Yesu. Liwe juu kwa jina la Yesu. Liwe juu kwa jina la Yesu. Amen. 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 Niendelee nisiendelee? Jamani, usiku unaingia. Amen. Lakini nikwambie kesho, hebu sema kesho. Hebu sema tena kesho. Mwambie kesho. Mwambie jirani yako kesho. Mpaka Kenya na sehemu zake zote simfuate Yesu. Mwambie jirani yako, mimi kuanzia leo ni nuru, sio ya Kenya tu, ya mataifa. Maana yake kokote nikigeukia nikiomba nuru inatokea. Kokote niliona nuru inatokea. Ninaomba, nitoe tangazo kokote kule unakokaa, mahali popote, kwa kuwa nuru ya mataifa, naachia nuru kwa. Sasa nilikuwa tunasema kesho, kesho ndugu zangu, kesho wahi mapema saa 10 na dakika ngapi tumeambiwa? Saa 11 na dakika ngapi? Tunaanza mambo, ukichelewa unakuta tumeanza. Saa 11. Sio tuje saa 11, njoo hata saa 10:30. Wahi angalau unakuwepo hapa, angalau inakuwa nzuri kuliko unachelewa. Wahi mapema, tunaanza kwa pamoja. Amen. Wewe ona Yakobo akaota ndoto, anaona ngazi ndefu, alafu anaona malaika wanapanda na kufanya nini na kushuka. Baadaye akaambia, Bwana, nchi ulalayo hii nimekupa wewe. Asubuhi alipoamka akasema, wala mimi sikujua, wala mimi. Kumbe kuna wakati mtu hajui. Kuna wakati anaona tunaenda kanisani, kumbe hukujua Bwana yuko hapa, Mungu yuko hapa. Narudia tena, unaona baadaye Yakobo akasema, mimi sikujua kama Mungu yuko hapa. Mimi niliona ngazi imepanda, malaika wanapanda, nikaona watoto labda wanacheza na kushuka, wanapanda, kumbe Mungu alikuwepo. Amen. Naomba nikutangazie Kenya, mahala hapa Mungu yupo kwa jina la Yesu. Mungu yupo. Kwa hiyo kesho njoo na mtu. Narudia tena, njoo na mtu. Narudia tena, njoo na nani? Njoo na nani? Na mtu. Jitahidi njoo na mtu. Kumbuka sisi tumetoka kule mbali Tanzania. Tumekuja kwa ajili ya kusaidia watu, kuombea watu. Wala hatusemi panda mbegu, wala hatusemi sijui, tumepewa bure, tunatoa nini? Bure. Kwa hiyo ni vizuri tumia huu muda mzuri ambao tupo, tunaendelea kusaidia watu, tunaendelea kuombea watu, tumia huo muda mzuri. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kesho jitahidi mapema kuja. Jumamosi jitahidi, Jumapili tunaenda tunasonga mbele tena na tena, kwa kadri unavyojifunza tunaomba Mungu anatupa hatua. Tunatoka hapa tunaenda hapa, tunatoka hapa tunaenda hapa. Lakini kitu kingine, jitahidi kitu hiki, viti. Hebu sema viti. Tunaomba watu watusaidie mara popote, na wale wanatusikia, tunahitaji viti. Tunataka viti angalau. Mungu awasaidie, Mungu awatie nguvu viti. Unaweza kutusaidia mambo ya viti, tunahitaji viti hapa. Unajua sisi watu wa Mungu huwa tunaona kabla ya wengine, tunaona zaidi ya wengine, tunaona kuliko wengine. Sisi tukiona hata mahala hapa hapatatutoshi hapa hapa nakwambia. Wala hapa hapatutoshi. Sisi tunawaona wenye imani. Ukisoma Waebrania 12 mstari wa kwanza, basi Waebrania 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na nini? Na hakika.
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yako ukitaka mambo yake, amini hata kama hayapo. Ni kama nitoe mfano nikasema hapa bwana, nimekalia kiti wakati hakipo, kumbe mimi ninaona nini? Kuna kiti. Unaona, wewe unaweza ukasema hapa wanasema padogo hapa, mimi naona padogo. Kwenye ulimwengu wa roho naona nyumba yote wamekalia watu, yani kila mahala watu wamejaa. Sasa ukiona namna hiyo, maana yake huna shaka, unajua Mungu yuko pamoja nasi, unajua Mungu hajatupungukia. Naomba jioni ya leo, ona sasa hivyo Mungu akujalia, leta kitu hata kama ni kimoja, jitahidi tena na tena tena tena. Tukifanya namna hiyo tutawasha moto Kenya kwa jina la Yesu. Kama umenielewa, hebu sema amen. Kaita alika watu, alika watu. Ndio maana viti vinapangwa na nini, kuonyesha Bwana kwamba kanisa hili sio wadogo, sisi ni watu wakubwa, sisi tumepiga hatua. Si unaona mwingine anaweza kaja, bwana viti vimepangwa namna hii hivi na hii, maana yake ni kuonyesha sisi sio wadogo, sisi sio kachumba, ni watu ambao tuko zaidi, tunaenda zaidi. Tunaenda huku na wapi na huku, tunasonga mbele. Ndio maana weka imani hiyo kwa Mungu wako. Ukiwa unaomba usiombe kama mdogo, jione kwamba tumeenda zaidi, tumeenda. Basi nikiwa namkaribisha YSLP tunampenda sana, mtu wa Mungu ambaye Mungu ameweka kitu ndani yake. Amen. Na ndio maana tushikamane pamoja. Ukifanya namna hiyo tunasonga mbele.
Amen. Jamani, tuwapigie makofi askofu wetu anapoondoka. Wapigieni makofi. Amen. Wanapoondoka, ningeomba tusimame angalau tuwapigie makofi mazuri askofu tunaowapenda. Mungu awabariki, Mungu atie nguvu katika jina la Yesu. Wapigieni makofi, wapigieni makofi. Amen, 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 amen. Naomba tupange viti sasa, tukae kwa jina la Yesu. Na wale ambao wanatutazama kwa runinga, leo chapa imeondolewa na nuru imeng'aa tena kwa jina la Yesu. Amen. Tuonane kesho saa 11 kamili jioni. Amen. Mkaribishe rafiki yako, mkaribishe jirani yako, mkaribishe mtu wote ambao unamjua, hata wale ambao unakutana na wao njiani kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Amen.